Vipi? Una shida gani?
Hmm? Hamna. Karibu.
Wewe una shida gani? Ah, kitu gani kinachokukimbiza?
Ah, nilikuwa nimeota ndoto jana. Sasa hiyo ndoto ilikuwa inakuhusu sana wewe. Nimeota unafanania na maumbile ya nyoka.
Nyoka?
Eh?
Sasa naona naamini ndoto. Inawezekanaje mtu akawa nyoka?
Hapana, kwa sababu kuna ndoto za aina mbili. Kuna ndoto ya kuhisi kitu, lakini kuna ndoto ambayo ukiota inakuwa kweli.
Hebu acha visababu vyako. Yaani kama umenichoka unasema tu.
Useme hivyo sasa, mimi nikuchoke sasa wewe? Nakuchokaje? Eh? Usifikirie huko bana, nisamehe.
Sasa kwa nini unikimbie? Kwa mimi ninatisha au?
Sio hivyo. Nilikuwa nimeshtuka tu. Nione basi.
Yaani mimi napenda mtu akishanichoka anasema, bwana mimi napita hivi na wewe pita hivi, maisha mengine yaendelee. Sio unaanzisha visababu vya kijinga.
Hapana. Na ilikuwa ni ndoto tuko tusameane tu yaishi. Sawa. Nenda ndani basi mimi nimalizie. Kuna.
Ah, my dear friend, ni kweli lazima nikupite bila kukuona, kwa sababu bichwa langu limejaa stress, limejaa mawazo, limejaa kila kitu ambacho kinatoka na mimi nipitie kwa wakati huu napitia, lakini haya yote ni kwa sababu yako wewe. Wewe umeniuzi sana, yaani haiwezekani mimi hapa mpenzi wako peke yako kivyako vyako unatoa mimba, mimi natoa mimba yako tumboni kwangu nakupa wewe, alafu wewe unakwenda kumpa yule mpumbavu yule Boko Haramu, unamwambia mimba ni ya kwake. Kweli hii kitu ina make sense kweli? Inaingia akilini? Hicho ulichokifanya ndio maana mimi siko sawa, napita bila kukuangalia mpenzi wangu peke yangu kivyangu vyangu. Umeniuzi.
Umesema mimi ni mpenzi wako peke yako,
Kivyangu vyangu la azizi.
lakini uliruhusu niingiliwe na mwanaume mwingine ikiwa wewe upo.
Umelegeza mwenyewe nyuzi. Eti kabisa mtu mimi nimetoka kidogo kwenda kukojoa, amekuchukua amekuingiza ndani, amekudhania kabisa kweli. Tu, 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 amekupa na mimba kweli.
Hebu kelele, maana una maneno mengi kupitiliza, ili hali wewe ndio mjinga.
Mimi mganga wa kienyeji.
Haya yote ni makosa yako. Umesahau kama hiyo ndo kawaida yenu?
Ndio, lakini sio kwako wewe sasa.
Tabia inajenga mazoea na mazoea ndio yaliyotokea. Hauna haja ya kunilaumu. Hii mimba ni ya kwenu wote, kwa sababu nyie wote mmekula sehemu moja.
Hata kama tabia siku zote na kabisa mambo yetu, lakini wewe ni mzuri. Nilishamwambia kabisa kwamba huyu mwanamke ni mzuri, mimi sitaki aingiliwe ingiliwe na watu wengine jamani bana, mbona kwa unifanyia hivyo? Nikamwambia kabisa, akasema sawa, naumia kwenye moyo. Lakini na wewe pia ulitakiwa umkaze, hata angalau mikopo ungeweka loki, asingekusumbua. Kwa nini amekuita na ukakubali kwenda ndani, lakini wewe mwanamke gani unakuwa malaya bana, unaniuzi. Ah, nataka mimba yangu mimi.
Nina uwezo wa kubeba mimba hata za watu 10. Kwa hiyo kwa kuwa nyie wote mmeshiriki, hii mimba wote inawahusu. Sasa basi, hamna haja ya malumbano. Kinachotakiwa kwa sasa ni kujiandaa kwa ajili ya malezi.
Shida sio tu mimba. Shida kwa nini mimba inakuwa yule Boko Haramu yule, mimi naambia yule malaya atakupa wewe matatizo mengi, alafu yule mwenzio atumia madawa. Haya akikuumiza, mimi nishakukuumiza wewe. Mimi sitakwambia pole. Sasa yeye anakueleza yeye yule malaya.
Unataka mimba utaki?
Nataka mimba lakini sio ya watu wawili. Mimba gani ya watu wawili sasa?
Oh, kumbe shida ni mimba ya watu wawili. Basi kuna sharti moja ukifanya
Bora unipe sharti tu nijue moja.
hilo sharti, kama utalitimiza, basi mimba itakuwa ya kwako peke yako.
Mimi nikipewa masharti najua mimi napambana nao vipi. Hiyo inakuwa mimi ya kwangu peke yangu kivyangu vyangu. Lakini mimba moja kwa na wanaume wawili. Umeshawahi kuona wapi na wewe? Au maigizo akisnitch. Ah, niambie.
Hamna haja ya haraka, ikifika jioni utaelewa tu.
Nina sharti jioni nitajua. Anataka mambo. Anataka mzagamuo. Anataka mzagamuo jioni. Jioni. Sawa. Karibu sana jioni, njoo pale pale. Chumba ndo kile kile. Lakini yule mjinga sitaki ajue lolote mimi kuhusu wewe tena. Mimi nitaflash, nitafanya kama hajafanya, nitajipa moyo huo. Msirudie. Njoo jioni uone sasa.
Hamna haja ya mambo mengi, nadhani limeshaeleweka.
You have ready next. Hapo angalau jioni akija sasa.
Wife, chumba. Simama basi nisikilize. Nisikilize bana. Ah, nisikilize basi, nisikilize. Sawa.
Sina muda mchafu wa kusikiliza, naomba uniache.
Mbona umechange ghafla?
Sitaki unifuatilie, sitaki mawasiliano na wewe. Hebu achana na mimi basi.
Hiyo ngumu. Ambao mimi mwanadamu na hisia. Sasa ukiniblock hivyo vyote, unategemea nini sasa?
Kuna utofauti mkubwa kati yenu nyie na mimi. Mimi sina kawaida ya kurudia kitu mara mbili. Nikishasema nimesema na hairudiwi. Nimeshakuelekeza jambo lakini unajifanya kama huoni. Sasa ndio maana nakwambia mimi sina muda wa kuongea na wewe.
Mimi leo ndo nimekuwa tena sio mwelewa leo. Leo sio mwelewa kwako. Eh? Nishakwambia mimi nina hisia na wewe. Ni laiti ingekuwa inawezekana hata usingemfikiria yule kiumbe mwingine ule, unifikirie tu mimi.
Sikiliza wewe, acha kujitoa ufahamu. Kuanzia leo hii mimba haikuhusu na ukae mbali na mimi.
Maje hivyo? Wewe si mtoto kuniambia mimba ni ya kwangu. Na mimi nilikuwa najipanga ili niweze kuhangaikia hicho kiumbe. Jua natamani kuitwa baba. Na miaka 33 mpaka sasa hizi sina mtoto. Natamani kuitwa baba fulani.
Nishakupatia masharti. Ukihitaji huu mzigo uwe wa kwako, una jambo moja la kulifanya. Lakini mpaka leo hujafanya. Sasa unataka mimi nikusaidie nini? Ndio maana nasema hiki kitu hakikuhusu.
Sasa kama ni hilo, si ungeniambia tu direct kwamba hujatimiza agizo ambalo ni agizo. Lakini sasa sio kunikatili kitu kama hicho. Jua napenda kuitwa baba mimi. Sasa basi kama ni hivyo, mimi nitalifanya leo leo hilo swala. Sawa.
Maamuzi yapo kwako, matendo yako ndio yatabadilisha maamuzi yangu. Pia
Ah, wewe nafanya hapo swala dogo tu hapa, naingia tu saluni hapo, shwa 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 chapu. Ah, sio fashion ile. Eh, ni chapu tu hapo natoa tu chapu. Sawa.
nahitaji matendo zaidi ya maneno.
Ah. Wife, friends, pregnant love. Dongo. Uno. Everybody say uno. No, oh, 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 oh. Ninawaokoa makahaba baba. Nimtoa hichi baba baba. Na mimi nakuwa kipala, jaiva. Kipala, jaiva. Kipala. Ah.
Pero.
We nani? Kaka jinga. Ah, kanachoogopa ni nini?
Wewe hutakiwi kuhangaika, wewe hutakiwi kuogopa. Mimi nilivyokuona wewe najua nimepata msaada, msaidizi. Mimi bana nina changamoto ndugu yangu. Huko ninapotoka, ninapokaa nyumbani kwangu peke yangu mwenyewe kivyangu vyangu. Nilikuwa asubuhi kumekucha na brush my teeth. Brush my teeth ni hey, nasafisha meno yangu asubuhi. Wakati nasafisha meno nikahisi kabisa nyuma yangu kuna kitu kibaya kweli. Nilipogeuka nimeona bonge la jini. Sasa nilipoona lile bonge la jini, mimi nikaamua nikimbie zangu mbio, nimekimbia, nimetafuta huko narudi. Baadaye sasa nirudi zangu nyumbani mwenyewe nikatulize kwanza akili nilale. Baba wewe, nilichokikuta pale ndugu yangu mkuu. Ndugu yangu sasa pale nyumbani nikakuta bonge la jini. Yaani nimekuta pale jini hilo, yani jini linatisha mbaya. Jini lina upalakaji iwe. Nimevaa kofia yangu. Mimi nataka nichukue kofia yangu. Nilivaa kofia yangu, nachukua kofia yangu, kumbe jini limechukua kofia yangu limevaa, nataka nipike makande nyumbani kwangu. Sembe limetoa wapi? Mimi nikaamua nikimbie. Nashukuru Mungu nimekuona hapa ndugu yangu. Nataka ukanisaidia kitu hiki kimoja. Unaonekana wewe mwili nyumba. Moringa Falcao. Damaro yule Msukuma. Si ndio? Wewe Msukuma una mwili kama Damaro. Twende pale nyumbani na mwili wako huu ukaichukue ile kofia yangu. Mimi kuishi bila pero siwezi ndugu yangu. Twende ukanisaidia kuchukua kofia yangu bana, nitakupata mea.
Kama tena ishi hapo hapo. Kicheche nini? Watu natembea barabarani, watu na stress zetu, watu na mawazo, maisha magumu yashatuchanganya, yametuvuruga. Alafu unakuja unanishtua, ningekufa je? Ningezimia hapa ungeniokoa. Sasa sikia, masuala yako ya kofia mimi siyajui ndugu yangu. Kutoka hapa kuelekea huko penyewe tumekutana tu njiani hapo, sio kaenda kunifanya kitu cha ajabu. Dunia imebadilika saizi, sawa?
Kumbe wewe ni punga.
Ah, bwana mimi sio punga. Mtaani kwetu anajua kwa jina Kubwa Nyanya. Yaani hata katoto kadogo kienda kuuzia sasa Kubwa Nyanya wanakuleta kwangu.
Kumbe hamna kitu jamangu.
Ah, koma. Kicheche nini?
Oh. Sasa viatu vyangu.
Ushindi katika jina la Yesu. Koma.
Mungu wangu, Baba Mungu, ya Rabbi, toba. Yesu Kristo na mtume wake Muhammad. Watume wote naomba unisaidie. Nitalala wapi? Nitakula wapi? Kama nyumbani kwangu kumeingia jini, nyumbani kwangu pameharibika, mimi nitaishi wapi leo? Umeingia kitu kibaya. Au nifanyaje? Nijinyonge na mimi niwe jini, nife niwe jini? Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Ee Mungu Baba wa mbinguni, pamoja na Yesu Kristo na mtume kwa pembeni, Naomba nikifungua haya macho isiwe ni kale kajini, iwe ni kitu kingine tofauti. Mungu, Mungu wangu nakuomba, ikiwa ni kale kajini nitapofuka macho mimi pwa, nitaona nini tena? Ndo nakufa Mungu wangu, naomba unisaidie Mungu, nakwenda kufumbua macho yangu iwe ni kitu tofauti. Mungu Baba aliye juu, najikaza kiume shua. Kumbe ni wewe mpenzi. Asante Mungu.
Una shida gani?
Haya, kiukweli bora umekuja wakati huu mbaya. Kweli Mungu anatenda na Mungu anafanya kwa wakati, hachelewi. Kiukweli nina matatizo lukuki. Nyumbani kwangu kumeingia zohari, kumeingia jini kibwengo.
Jini?
Huwezi amini, nimeona bonge la jini linaniangalia, hapo eti wazalau na nikanulia meno nifanyia mimi, nikakimbia. Hakukaliki nyumbani kwangu kiukweli, dada yangu mpenzi. Lakini sio mbaya kwa sababu wewe umekuja, naona kwako, alafu tayari mimi na wewe ni mwili mmoja. Wewe ni mimi. Wewe mimi hapana. Mimi na wewe tayari tumeshaingiliana. Kwa hiyo mimi na wewe tunafahamiana. Unaonaje mimi nikaishi nyumbani kwako kama mume, alafu tunajitutumua nyumba tunaiuza. Unasema
Jini gani?
kiukweli jini mimi sikulijua kwa sababu mgongoni kwake alikuandikwa namba kama wachezaji wa Yanga. Lingekuwa na namba hata 10 ningejua ni Pacome Zouzoua na wengineo, sawa, ningejua. Ile jini haina namba. Sio bila 5 wa 26 lile. Ile jini mimi ndo nimelitunga jina. Kwa hiyo kama nchi au dunia kwa ujumla ikitaka kutunga jina sasa itabidi mimi ndo niulize. Jini naliita jini mapala. Lina bonge la kipala hilo jini baba. Lina bonge la pala. Jini. Oh baby, usinishike kwenye ndevu na legeza. Oh, nyogi.
Sasa sikia nikwambie. Hapa tunachotakiwa kufanya ni kurudi nyumbani.
Awe. Koma. Jikaze. Na uniheshimu kweli. Mimi nirudi tena kwenye majini. Mimi shida yangu ni kofia tu, sijazoea kukaa kichwa wazi mimi Muislamu.
Basi siongee sana.
Hapo ukishika kama nilegeza mwezio. Unajua tangu siku ile mimi sijani tena ujue. Oh, unajua wewe baba wewe.
Basi unapaswa kunisikiliza. Si uko na mimi? Nataka twende nyumbani alafu ukanipe kidogo.
We.
Kwani utahofia jini kuwa na mimi?
Jamani. Hii nataka nilipeleke nyumbani nikalipe. Sasa kwa nyumbani mimi si nitaenda ile jini nitaka kwa juu. Au nitamwambia yeye ndo alale akae juu mimi nikae chini. Sawa. Kuna swala la kukupa mnaenda nitajikaza mimi mwanaume nitajikaza. Takupa. Lakini wewe tutasharti unataka tu juu. Baba mimi naogopa baba.
Hamna shida. Mimi nitakaa juu.
Ajili pesa pana kiti cha stuli, unakaa kwenye kiti mimi nakaa chini. Ili wewe ndo likija niweze kukuona wewe juu.
Alafu nataka unipe sana.
Mbona kama ana dhamira ya kuniua huyu? Mimi nitakupa, hamna jinsi nitakupa.
Hauna haja ya kuhofia ukiwa na mimi.
Wewe.
Hakuna jini yote ambaye atatokea mimi nikiwepo. Kwa hiyo jiamini ukiwa na mimi.
Hakuna shida. Na kikija ukiniruhusu na mimi na kinani hii pia ukiniruhusu laki.
Acha kuongea sana.
Mungu, naenda kuitoa roho yangu kwa ajili ya mapenzi. Naenda kuitoa roho yangu kwa ajili ya kufanya kitu kibaya ambacho nimekikataza. Naenda kufa sasa kwa sababu ya ngono. Mungu, naomba unijalie kwenye kitendo hiki nikawe shujaa, nifanye ninavyoweza na unilinde Mungu, nisifu, na hata kitokea nikifa sawa, au nimefia kwenye uzinzi, Mungu naomba unijalie, nabariki tendo langu leo na ile jini likanishindwe pale. Mwenyezi Mungu, naenda kujitoa mhanga kwa ajili ya mapenzi. Niko tayari kufa kwa ajili ya mapenzi, lakini sio ibada. Mungu wangu, nilinde kwenye jambo hili nikafanikiwe. Mungu nisaidie kwenye uzinzi. Amen. Ngoja ngoja kwa shika kwanza. Moto nyumbani kwangu jamani.
Sasa jini gani anawasha na moto? Anataka wewe jini anataka kupika.
Huwezi kula.
Pengine au dhambi zangu au makande. Fanya jambo, mimi naogopa bana. Kiukweli mimi nina ni yeye. Ni yeye. Huyu ndiye jini jamani. E Mungu wangu.
Hebu tulia kwanza, tulia, tulia.
Ngoja, ngoja. Nipake masenzi hapa nitaota. Nipake masenzi.
Ochugenge.
Sikilize kwanza.
Nisikilize jini nani?
Ni rafiki yako huyu.
Rafiki gani bana jini?
Sasa mbona unaniogopa baba? Eh?
Kwisha. Kwisha. Nishakufa.
Sasa unaniogopa? Mimi ndimi. Ona.
Mwangalie, hebu msikilize.
Alama za mbwa wanaotung'ata usiku. Hizi hapa.
Lakini mbona jini ananijua?
Huyu ni rafiki yako.
Jaribu kunielewa, vuta kumbukumbu. Mimi rafiki yako kipenzi.
Kwani ni wewe?
Ni mimi.
Ni yeye.
Eh? Ni mimi bana.
Ni yeye bana.
Ni mimi bana.
Ndugu yangu.
Eh.
Imekuwaje sasa ndugu yangu? Mbona hivyo?
Ah, hamna, kawaida ni fashion killer wanasema. Fashion killer.
Basi mimi mwenzako nikajua wewe ni jini sasa.
Wacha we.
Wewe ndio papa hivi angani?
Hapana, mimi ni mwafi.
Kuna yule anayepapa hivi angani?
Wapo huo simjui.
Ah, yani huko nilipokuwa nimekimbia nimekutana na mambo mengi hadi mapunga.
Bwana wewe.
Eh.
Ungechukua tulishe nguruwe au mapunga.
Ah, kumbe wewe hujui punga wewe.
Eh.
Sio mapumba.
Ah, punga.
Sababu binadamu hawakutani lakini watu wanakutana.
Eh.
Takutana.
Au sio?
Aya! Ni yeye bwana, kumbe anaumia sio jini.
Inatosha.
Eh?
Inatosha. Utafaidi baadaye, nipike nitakufa njaa.
Haya, tupikie mimi na shemeji yako.
Useme na mke wetu.
Mke wako una nani yako?
Uliloanisha wewe hapa.
Eh.
Sasa umeshaanza kuivisha. Haya, basi.
Sasa wewe pika.
Mimi napika.
Mimi leo nipo na mama mtu wangu, Mama K, Mama Kijacho. Nasema naye ndichi.
Makijacho.
Leo ni wa kwangu peke yangu kivyangu vyangu. Ole wako.
Sawa.
Eh. Mama Kijacho wangu. Welcome your ghetto. Yourself my hair. Haya bana kapike. Na lili. Toa toa. Tumai mae.
Wewe.
Tumai mae chipatu.
Achimale wale chipatu.
Tumai mae chipatu.
Achimale wale chipatu.
Tumai mae chipatu.
Achimale wale. Aya.
Haya, kwenda pika huko.
Sawa. Inakuwaje hii? Inakuwaje hii? Mtu anakuambia na mimba yangu, nikakubali na masharti kuyafuata. Hapo sasa anaingia tena na kidume. Mambo gani haya? Sijapenda. Hiyo tabia ife. Maraya, maraya, maraya tu, maraya, maraya. Katoto kana kwa maraya, maraya. Ai.
Vipi tena? Una shida gani?
Sijisikii vizuri.
Tatizo nini?
Yaani tumbo linakoroga koroga afu toka jana siko poa. Toka jana siko poa kabisa.
Kitumbo, kichefuchefu.
Yaani tumbo na kichefuchefu tu basi.
Hongera.
Ongera nini?
Yaani namaanisha tayari wewe una mimba.
Mimi na mimba.
Si ulitaka mimba yako? Kwa hiyo sasa hivi kilichofanyika ni kwamba mimba yangu imetoka imekuja kwako. Kwa hiyo hapo sasa hivi tayari uko na mimba yako.
Inawezekana bwana. Inawezekanaje mtoto wa kiume? Mimi naingilia wapi? Sawa, tunasema tuna mimba inakuwa kwenu. Lakini mhusika anakuwa ni wa kiume.
Kama uniamini, baada ya muda kidogo tu utajionea kwa macho yako.
Hiyo miujiza hata Mwamposa hawezi kufanya.